DETV Online leo tumekuja hapa kaburini kwa marehemu Steven Charles Kanumba. Tupo na mama yake, yupo na msanii wake ambaye anaitwa Rugo B ambaye amembrand hivi karibuni.
Huwa nafika hapa. Mwanamuziki wangu, mtoto wangu akasema, mama, naomba tuongozane wote tukasafishe wote kaburi la kaka. Basi ni kama kuweka maombi, kuweka nini, na tukiwa pale wakiwepo waandishi wa habari, basi usione vibaya kunitambulisha hapo hapo. Nikamwambia ni jambo la heri, na yeye alikuwa msanii na wewe ni msanii, ni jambo la heri.
Kwa hiyo mama, ili wazo amelitoa Rugo B au umetoa ili wazo wewe mwenyewe?
Mimi alivyosema kwamba mama, muziki wangu naomba uendelee kutambulishwa, nikamwambia lakini siku ya leo nilikuwa nimepanga kwenda makaburini. Akasema mama, ni vyema na mimi naomba niungane na wewe tuende makaburini tukasafishe kule. Lakini haitakuwa vibaya ukatambulisha na kazi zangu pale pale makaburini. Nikamwambia ni jambo la heri, sio lazima utambulishe kwenye ukumbi, kwenye nini, hata hapa unaweza ukatambulisha, Mungu akaweka mkono wake. Huwezi kumlazimisha mtu aje kutembelea kaburi lako. Anayeguswa anakuja, na umeona hapa kuna watu wengi wanakuja kwa wakati wao. Kwa hiyo sio jambo la kualika mtu. Niende kutembelea makaburi. Sikushitukizwa na mtu wala sikulazimishwa, na hakuna kunilazimisha, ni mimi mwenyewe. Ni kwa vile wamezoea ile siku ya tarehe 7. Kwa hiyo hizi siku zingine huwezi kuambia watu, huo ni utashi wako. Iye wa kwenda kwa mkubwa au mdogo, sidhani kama ni sababu, ila niliona nianze kwa Seti Bosco nimalizie huku. Nisipofika kwa Seti ataona nimembagua, na nisipofika kwa Kanumba ataona nimembagua, na wote ni watoto wangu. Kwa hiyo kuanza kwa huyu wala huyu haina tatizo. Kesho naweza kuja nikaanza kwa Kanumba nikamalizia kwa Seti. Kwanza kama nilivyowaambia, kuna documentary yake inaandaliwa. Pili, katika kumwenzi nikaamua na mimi kuingia kwenye fani ya kuigiza ili niendelee kumwenzi. Manake unajua unapokaa idle nyumbani nini unakuwa na mawazo sana. Lakini ni vyema unapoondoka ukaenda ukachanganyika na wenzio, mkacheka, mkafurahi, maisha yanakwenda.
Mama, ulikuwa mwigizaji before au baada ya kutokea Steven Charles Kanumba ameondoka na umekuja Dar es Salaam ndio ulipenda kuwa mwigizaji au uliwahi kuwa mwigizaji kabla?
Na Dar es Salaam nimekuja muda mrefu ila watu hawakujua. Na kuigiza nimeanza kuigiza nikiwa sekondari, nikiwa form 2 mpaka form 4. Na mimi nakumbuka mchezo ulionipandisha ulikuwa mchezo unaitwa wa Everyman, novel ya Obi Okonkwo. Nilikuwa kama mke wa Everyman. Yaani kwa mfano kama kwa Kanumba alikuwa anapenda kupiga gitaa. Hilo gitaa mpaka leo niko nalo. Alafu Steven Charles Kanumba yani alikuwa mtoto wa kiume lakini alikuwa rafiki yangu sana. Kwangu alikuwa ni kama kila kitu, alikuwa ananitania, tunaongea, tunapanga, tunajadiliana. Sasa ule ucheshi wake yani unaniumiza sana. Seti hakuwa mtundu sana sana kama Kanumba. Lakini naye alikuwa na mambo yake ambayo nikikaa na Yamisi, kuna mambo ukikaa ndani. Seti alikuwa anapenda kupika. Tunacheka kweli, naambia Seti wewe utaoa kweli? Yaani ule ulikuwa uongo. Kanumba singeweza kuzaa mtoto nje mpaka anafikisha miaka 5 au 8 kabla sijamjua. Na ndio maana ile ilikuwa sasa hivi ndio watu wanasema kiki. Watu walikuwa wanatafuta kiki. Alafu watu wengine waliposikia natoka Bukoba wakaona huyu bogus. Lakini hawakujua kama mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam na nilikuwa nakaa na Kanumba na shule nimeenda. Niliwaambia wenzao wakasema leo wao wamezoea kuja tarehe 7 mwezi wa 4. Sasa leo ni tarehe 1 mwezi wa 10. Sasa huwezi kumwambia leo umwambie tarehe 7 umwambie sijui ikitokea siku gani. Mimi kwa mwaka naweza nikafika hata mara 5 hapa. Kwa hiyo sasa mtu anayetaka kwa mfano kama huyu msanii wangu nilivyosema anaenda makaburini akasema mama twende wote, huwezi kuniacha. Na wengine wanakuja, kuna majuzi hapa kuna mwingine alinipigia simu, mama uko wapi? Ningeomba unisindikize makaburini. Nikamwambia mwanangu, kwa bahati mbaya niko nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini wengi wamezoea tarehe ile alofia tarehe 7.
Twende na mimi tukasafishe safishe, lakini ikawa Mambo mengi hivi, mara yupo kazini, mara yupo huku. Kwa hiyo kumwambia kuja kusafisha sio lengo baya au jambo ni baya. Nilipenda mimi pia nije tuweze kufanya utaratibu wa kusafisha na vitu vingine. Na nikuta tu mara kwa mara nakumbuka kwamba niende, lakini naona tu kuja peke yangu kama vile haitakuwa vyema sana. Kwa hiyo nikaona tu kama nimwambie na bi mkuu tuweze kuja. Yeah. Yaani mimi napenda hata kama iwe kila siku tu tunakuja kusafisha kwa sababu napenda iwe hivyo, pasikae tofauti tofauti na vya Mungu. Kweli bi mkubwa akanifundisha vitu vingi sana. Hasa sasa vya kisanaa. Kanifundisha kuishi na watu, kanifundisha jinsi usikate tamaa katika sanaa. Kwa sababu watu wengi, hata pia bro mwenyewe alikuwa anakatishwa tamaa na watu wengi sana. Unaona bana. Lakini bi mkubwa akawa ananipa yale maneno ambayo alikuwa anamwambia yeye, akawa anarudisha kwangu mimi na kunipa moyo ili kusudi na mimi nikakata tamaa nikaacha muziki.
Mama amekuta katika hatua ya chini sana katika mziki wako, na hisi ile alivyokubrand katika kubrand kwako, yani umeona mafanikio gani au umefikia hatua gani ya mafanikio?
Kusemea mafanikio kweli sisi tunapambana kifamilia, mimi napambana na mamangu, unaona bana. Tunahitaji tu kwamba tuweze kupata kitu kikubwa katika sanaa yangu. Hatuna mtu wa kuwekeza sisi. Mzee mafanikio yatakuja tu na mimi hivyo usiku.
Mtu anatokea kumpenda mtu kutokana na historia anavyoiona, kutokana na mwenendo anavyoona. Mimi Mange Kimambi amekuwa akinisupport sana. Sasa alivyoona nimeposti ile, na akamposti huyu. Hakumposti kusema anamjua huyu, aliposti kwa ajili yangu mimi. Na mimi nilifurahi sana, nikamjibu kuona anamsupport kijana wetu. Kwa hiyo na hapa akiona, namshukuru sana Mange Kimambi, nakupenda sana mwanangu. Na hata wakati ule nahangaika na kesi nenda rudi, alikuwa upande wangu, ananipa moyo, ananitia nguvu. Kwa kweli ni binti mmoja ambaye namkubali, Mungu ambariki.
Mama, tunarudi pale pale, kuna watu ambao wanatumia labda anajifananisha na Steve Charles Kanumba au anajiita Charles Kanumba. Wewe watu kama hao wanapokuja kwako wanahitaji support, wewe huwa unafikiriaje swala hili, watu wanaojifananisha na mwanao?
Kwanza nawashukuru, wananitia faraja kwamba Kanumba tulizika mwili lakini roho yake ipo. Kwa hiyo Kanumba anaishi. Nawashukuru sana wakija wakihitaji support yangu, mama shikamoo, marhaba. Kuna kipindi mpaka watu walitoka Kongo. Sijui kama mliwasikia. Yani ni yule mtu anaguswaje? Na wewe unaweza ukajiuliza Kanumba ni kama nani? Nashukuru. Sasa wale wanamsupport Kanumba wamsupport mwanangu Lugobi. Lugobi ni jina la Kisukuma.
Okay.
Mtafsiri Lugobi.
Lugobi. Mimi nyumbani
Unaita kizungu tu Lugobi. Ni Lugobi.
Jina hilo lina maana moja. Maana yake jina Lugobi kama anavyotafuta anavyotamka mama. Kuna majani yanaitwa ukoka. Nafikiri kwamba ukoka kila mtu anaujua yale majani. Sasa yale majani ndio jina langu, na sababu ya mimi kuitwa Lugobi ni kwa kuwa mamangu mimi alinizaa katika hali ya yale majani. Walikuwa wanaenda hospitali, mimi siku nazaliwa, wananipeleka hospitali. Sasa ile safari ya hospitali mvua inanyesha, wakakuta mto wa Manonga Shinyanga kule umejaa, ikawa kupita ni ngumu. Kwa hiyo sasa yale majani oga yanaota kwenye kilima kilima fulani hivi. Kwa hiyo mimi nimezaliwa katika kile kilima, kwa hiyo nikapewa jina la yale majani. Hata babu yangu pia mzaa mamangu pia mwenyewe alizaliwa vile vile nilivyozaliwa mimi. Kwa hilo jina mamangu akasema nimemzaa babangu. Kwa hiyo ndio jina nikapewa. Before nilikuwa natumia jina ya kisanaa, jina jingine la kutengeneza, ila mamangu akaniambia sio vizuri kubadilisha jina ambalo hata huku watu wengi wanakuita. Utazeeka, watu watazidi kukuita hivyo hivyo. Kwa hiyo bora utumie jina lako halali ili kusudi hata sanaa yako itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo
Mama, yani wasanii ni wengi, kwa nini supporting kwa Lugobi? Yani kwa nini uliamua kwamba namchagua Lugo kwa ajili ya kumsupport?
Aliomba support yangu. Utamsupport mtu ambaye hahitaji msaada wako? Aliomba support yangu, msaada wangu, na mimi kwa vile wazazi wake na mimi ni kama ndugu. Mimi ni Mhaya lakini nimekulia Usukumani. Sasa wazazi wake nimekuwa nao, nimeishi nao, na wao ndo walinikabidhi mtoto huyu na ni mtoto wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabla sijafika huko, naomba sapoti ya watu wote, mashabiki wangu, mashabiki wake, wamsapoti kijana wangu Lugobi aweze kufika mbali, na kama atapatikana mtu wa mnasemaje, kummiliki sijui meneja, director sijui, mimi niko tayari nitamkabidhi. Na kwa siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu, na washukuru nyinyi vyombo vya habari. Mimi naamini vyombo vya habari vinaweza vikakushusha au vinaweza vikakupandisha. Na waomba mkatupandishe, msitushushe. Namshukuru Mungu, Kanumba naenda mwaka wa 10 tangu ametangulia mbele za haki, seti mwaka wa 2. Kwa hiyo napenda kuwashukuruni wanangu kwa kuacha shughuli zenu kuja hapa kuwa na mimi. Ni upendo wa pekee kwa kweli.
Pia mama.
Asante.